Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao tumeushuhudia siku ya leo, tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 6-0 katika mchezo ambao mchezo huo ulikuwa ni kwa ajili ya Simba Day, ambapo tumeweza kushuhudia mambo mengi sana katika mchezo huo, ambapo tumeweza kushuhudia tu sherehe ya leo ilifana katika masuala ya utambulishaji wa wachezaji, pia katika show ambapo tumeshuhudia wasanii kibao kama Diamond Platnumz, Marioo, wakina Tundamani, Meja Kunta wameweza kufanya show ambazo ni kabambe sana siku ya leo, ambapo tumeshuhudia. Baada ya hapo tuliona mchezo wa Simba Queen ambapo na wenyewe wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3. Pia baada ya mchezo huo tukaona ukafuatia wasaa wa kuwatambulisha wachezaji. Unajua siku ya leo tumeona mambo mengi sana, lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia mchezaji mpya katika kikosi cha Simba. Huyu si mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, raia kutokea kule Ghana, ambaye ametua katika kikosi cha Simba. Basi unavyoambiwa mchezaji huyu ameweza kufunguka mazito siku ya leo katika utambulisho, ambapo tulimshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara aliweza kumpa mic mchezaji huyu aweze kuongea neno moja kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ambapo tumeshuhudia moja kati ya vitu ambavyo Bernard Morrison ambavyo ameweza kuvisema baada ya kupewa mic. Kwanza cha kwanza afahamu mchezaji huyu staili yake ya kuingia uwanjani, unavyoambiwa kama kawaida ile anainama chini alafu anaanza kutanua miguu huku na huku kama bata, ile staili yake fulani vya kushangilia ndio staili ambayo mchezaji huyu siku ya leo tumemshuhudia akiingia nao uwanjani, huku akitoa maneno mazito, ambapo ameweza kusema kwamba klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu na ni chuo cha mpira katika nchi ya Tanzania. Amejivunia sana uwepo wa klabu ya soka ya Simba, naye mwenyewe akasema kwamba anafurahia sana kuchezea katika klabu ya soka ya Simba na ni chuo cha mpira. Yani anaamini kwamba Simba ni kila kitu kwa hapa Tanzania. Haya ni maneno ya Bernard Morrison kabla ya kuingia uwanjani kumenyana na Vital'O, na tumeshuhudia kabisa ameweza kutia mbango safi kabisa akitoka katika kipindi cha kwanza, ambapo tumeshuhudia Bernard Morrison ameweza kuisaidia klabu ya soka Simba kupata goli safi, ambapo tumeona siku ya leo Morrison alikuwa katika mchezo mzuri. Kwa hiyo siku ya leo story ambayo tumekuletea mezani ni kuhusiana na mchezo ambao Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Pongezi nyingi kwa Morrison, pia pongezi nyingi kwa kiungo huyu Mzambia Larry Bwalya ambaye amekuwa na mchezo safi. Pia tumeshuhudia tena John Raphael Bocco team captain akishinda goli. Pia tumeshuhudia tena mchezaji mwingine striker mpya Chris Mugalu akishinda Chama, bila kumsahau mchezaji Ibrahim Ajibu na bila kumsahau mchezaji anayofahamika kwa jina la Charles Lafia, naye ni mchezaji mpya katika kikosi cha Simba, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshinda siku ya leo na kusaidia klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 6-0, na watu wengi wamefurahia mchezo wa leo. Pongezi nyingi sana ziende kwa benchi la ufundi, mwalimu Steven Vandenbroeck na kwa Morrison kwa maneno yake na kusema kwamba ataitumikia Simba kwa moyo wote. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, wewe unaungana na Morrison. Je, kweli Morrison ataweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba? Na tuambie kwa upande wako, je, siku ya leo performance ya Simba uwanjani ni mchezaji gani ambaye amekukosha sana? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.